Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko tarehe 25 Januari mwaka 2024 alimteua Monsinyo Janusz Stanisław Urbańczyk kuwa balozi mpya wa Vatikani nchini Zimbabwe na kumpandisha hadhi na hivyo kuwa ni askofu mkuu. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Mkuu Janusz Stanisław Urbańczyk alikuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Vatikani kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko mjini Vienna, Austria. Itakumbukwa kwamba Askofu Mkuu Urbańczyk alizaliwa tarehe 19 Mei mwaka 1967 huko nchini Poland. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 13 Juni mwaka 1992 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya jimbo Katoliki la Elblag. Kimasomo alibahatika kupata shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa. Tarehe mosi Julai mwaka 1997 alianza kutoa huduma zake katika diplomasia ya kanisa na hivyo kutumwa nchini Bolivia, Slovakia, New Zealand, Kenya pamoja na makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tarehe 12 Januari mwaka 2015 akateuliwa na Baba Mtakatifu Francisko kuwa ni mwakilishi wa kudumu wa Vatican kwenye Tume ya Nguvu za Atomiki ya Umoja wa Mataifa, Shirikisho la Ushirikiano wa Kimataifa, Usalama na Maendeleo barani Afrika, Shirikisho la Mkataba wa Kupiga Marufuku Majaribio ya Silaha za Nyuklia, Shirikisho la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda UNIDO, na hatimaye mwakilishi wa kudumu kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko mjini Vienna nchini Austria. Askofu Mkuu Urbańczyk tarehe 6 Aprili mwaka 2024 amewekwa wakfu kuwa askofu mkuu katika ibada iliyoongozwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, akisaidiana na Askofu Jacek Jezierski wa jimbo Katoliki la Elblag lililoko kaskazini mashariki mwa Polandi. Hivi karibuni Askofu Mkuu Urbańczyk amewasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na kanisa. Katika mazungumzo yao, viongozi hawa wawili wamepongeza uhusiano mwema wa kidiplomasia uliopo kati ya Zimbabwe na Vatikani sanjari na mchango wa kanisa Katoliki katika ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Zimbabwe, hususan kwenye sekta ya elimu, afya na ustawi wa jamii. Askofu Mkuu Urbańczyk katika siku za hivi karibuni alipata pia nafasi ya kuzungumza na Baraza la Maaskofu Katoliki Zimbabwe sanjari na kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa viongozi wa kanisa Katoliki nchini Zimbabwe. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.